Miaka ya 1970 kwenye kijiji cha Ukerewe kaskazini mwa Ziwa Victoria, aliishi kijana mmoja mwenye heshima kubwa na tabia ya unyenyekevu. Jina lake lilikuwa Haruni. Alikuwa mkulima wa kawaida akichunga mifugo na kulima mazao ya familia yao. Maisha yake yalizungukwa na pilikapilika za kijiji. Ingawa alikuwa kijana mwenye akili na bidii, Haruni alikuwa mpweke, akiwa na tabia ya aibu kupita kiasi. Alihofia kujieleza mbele ya wanawake, jambo lililomfanya awe mbali na suala la mapenzi. Lakini moyoni mwake Haruni alikuwa na tamaa ya kupata mpenzi wa kweli. Alitamani kuwa na mtu wa kushiriki naye furaha, majonzi na ndoto za maisha. Hakujua kwamba barua moja isiyo na mpango ingeweza kubadilisha maisha yake milele. Siku moja Haruni alikwenda Mwanza kuuza mazao yake. Wakati akisubiri basi kurudi kijijini, macho yake yalitua kwenye bango lililobandikwa ukutani. Lilikuwa ni tangazo la huduma la kutafuta marafiki kwa kuandikiana barua, likiwa limeandikwa kwa lugha ya Kiswahili fasaha. Lilialika watu wenye upweke kushirikiana mawazo na watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania. Tangazo hilo lilimtia moyo Haruni, akahisi kana kwamba hiyo ilikuwa nafasi yake ya kujieleza bila hofu. Alinukuu jina moja kutoka kwenye tangazo hilo, Zuhura. Bila ya kujua chochote kuhusu mwanamke huyo, Haruni aliamua kuandika barua ya kwanza. Aliandika kwa lugha rahisi lakini yenye hisia, akieleza kuhusu maisha yake ya kijijini, ndoto zake za maisha na tamaa yake ya kupata rafiki wa kweli wa kushiriki naye mazungumzo ya kina. Zuhura alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi mjini Tanga, umbali wa maelfu ya kilomita kutoka Ukerewe. Alikuwa ni mwanamke mwenye akili nyingi na mwenye ndoto kubwa, lakini maisha yake pia yalikuwa na changamoto nyingi. Alikuwa amepoteza wazazi wake akiwa mdogo na maisha ya upweke yalimfanya awe mwenye shauku ya kupata rafiki wa kweli. Barua ya Haruni ilimfikia kupitia huduma ya posta na aliguswa na unyenyekevu na uaminifu wa maandishi yake. Akiwa amefurahi kupata mtu wa kushirikiana naye mawazo, aliamua kumjibu. Barua yake ilikuwa ya shukurani, ikieleza kidogo kuhusu maisha yake na kazi yake ya ualimu. Haruni na Zuhura walianza kuandikiana barua kila baada ya wiki moja au mbili. Kila barua zao walieleza maisha yao ya kila siku, changamoto walizopitia na ndoto zao za maisha bora. Kadri miezi ilivyopita, walihisi kuwa na uhusiano wa kipekee. Haruni aligundua kwamba hata kupitia maandishi, Zuhura alikuwa mtu aliyemfanya ajihisi kuwa wa pekee. Kwa upande wa Zuhura, Haruni alionekana kama mtu aliyekuwa mwaminifu, mwenye moyo safi na aliyejua maana ya maisha ya kweli. Ingawa hawakuwahi kuonana uso kwa uso, walihisi uhusiano wao ukiimarika kila barua ilipowasili. Baada ya miezi 18 ya mawasiliano kupitia barua, Haruni alijikusanya ujasiri na kumtembelea Zuhura. Alikusanya fedha kidogo kutoka kwa mauzo ya mazao yake, akajitayarisha kwa safari ndefu ya kutoka Ukerewe mpaka Tanga. Safari hiyo ilichukua siku mbili za mabasi na mitumbwi, lakini Haruni hakujali uchovu. Alibeba mkufu wa asili aliyouchonga mwenyewe kama zawadi kwa Zuhura. Walipokutana kwenye kituo cha basi cha Tanga, ilikuwa ni kama ndoto iliyotimia. Wote walihisi kana kwamba walikuwa wamejuana maisha yao yote. Waliketi pamoja kwa saa nyingi wakiongea na kucheka, huku kila mmoja akimhisi mwenzake kuwa sehemu ya roho yake. Haruni alikaa Tanga kwa wiki moja na wakajadili mipango ya baadaye. Walikubaliana kuoana mwaka uliofuata baada ya Haruni kumaliza kujenga nyumba yake kijijini kwake. Miezi miwili kabla ya harusi, Zuhura aliugua ghafla kutokana na homa kali ya malaria. Jitihada zote za kumtibu zilishindikana na akafariki dunia. Habari hizo zilimvunja moyo Haruni. Alijihisi amepoteza sehemu kubwa ya maisha yake, mtu aliyekuwa ameleta maana mpya katika maisha yake ya kila siku.
Wakati Haruni akiwa bado katika huzuni kuu, jambo la kushangaza lilitokea. Wiki moja baada ya mazishi ya Zuhura, alipokea barua. Barua hiyo ya mwisho kutoka kwa Zuhura. Barua hiyo ilikuwa imeandikwa siku chache kabla hajaugua na ilikuwa na ujumbe wa kugusa moyo. Katika barua hiyo, Zuhura aliandika: Haruni wangu mpendwa, kama kuna jambo moja ningetamani zaidi ni kuwa na wewe milele. Lakini ikiwa maisha yatatuondoa, nataka ujue kuwa ulikuwa sehemu bora zaidi ya maisha yangu. Usikate tamaa, songa mbele na kumbuka kwamba mapenzi hayafi, ni ya milele. Barua hiyo ilimpa Haruni nguvu ya kuendelea kuishi. Alihifadhi barua zote walizotumiana na kuzitunza kama hazina ya thamani kubwa. Haruni hakuwahi kuoa tena, akiamini kwamba upendo wa Zuhura ulikuwa wa kipekee na hauwezi kurudiwa. Katika kijiji cha Ukerewe, Haruni alijulikana kama mtu mwenye hekima na moyo wa upendo, akiwashauri vijana wengi juu ya thamani ya mapenzi ya kweli na kuwaambia simulizi ya mapenzi yake na Zuhura. Simulizi ya Haruni na Zuhura imeendelea kuishi kama hadithi ya mapenzi ya kweli. Ni onyesho la nguvu la uaminifu, kujitolea na kumbukumbu za upendo usio na mwisho. Mapenzi yao yalithibitisha kwamba hata wakati maisha yanapoleta maumivu makali, urithi wa upendo wa kweli unaweza kuishi milele. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii na kutakia wakati mwema.